Bwana, mambo ni mengi sana halafu muda ni mchache. Tumeweza kuona hili sakata zima ambalo linaloendelea sasa hivi, na tumeweza kuona ni namna gani ambavyo Zuchu alivyoweza kulipokea hili jambo, na wengi wao wakasema kwamba kuna namna fulani hivi kuna vitu ambavyo haviko sawa, lakini ujue ukweli kuhusiana na Aaliyah pamoja na Diamondplatnumz kuweza kuzaa mtoto. Sasa leo hii bwana Juma Lokole ameweza kuliweka hili sawa na kuzungumza na kusema kwamba uhakika wa Aaliyah pamoja na Diamondplatnumz kuweza kuzaa mtoto hilo ni kitu ambacho kinajulikana, lakini pia sio kila kitu mtu unahitajika kuweza kukieka mitandaoni. Tunatakiwa kuweza kuwa na kaba na mipaka katika maisha ambayo yanatuzunguka, kwa sababu kuna mambo mengi yameweza kutokea katika maisha na sio kila mtu ni mwema kwetu. Tunatakiwa kuweza kutambua na kuelewa kwamba ni namna gani ambavyo watu wanatamani kuweza kujua mengi zaidi juu ya maisha yetu kiujumla. Hivyo tusipokuwa makini kwenye hili, basi tutajikuta tunaangukia pua, kwa sababu kuna wengi ambao wanatamani kuweza kuona watu wengine wakiendelea kuanguka, na kuna wengine ambao wanatamani kuweza kuona watu wengine wakiwa katika misingi ambayo haiko sawa kabisa. Ila tunaamini kwenye hili bibi Zuchu atapita salama na bibi Aaliyah pia atapita salama, kwa sababu kila kitu kiko wazi na kila kitu kimeweza kubainika, kwa sababu tunajua kuna wengi ambao waliweza kuzungumza vibaya juu ya haya ambayo yanayoendelea, lakini tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kimekwenda vile ambavyo inavyostahili, na pia tunaamini kwenye hili Mungu atasimama na kila mmoja kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, kwani haya yote ambayo yaliyoweza kuzungumzwa kiukweli yameweza kuwaumiza watu wengi, na wengi wao waliweza kufunguka vingi sana juu ya hiki ambacho kinachoendelea. Hivyo yatupaswa kuweza kuhakikisha tunakuwa na kauli nzuri za kuweza kuzungumza. Huenda yeye alihisi labda Aaliyah Zuchu hajui kama bibie Aaliyah ana mtoto na Diamondplatnumz, na pia kuna vitu vya kuongea na sio kila kitu cha kuongea. Jamani, huyu diva atatufanya sisi wengine tuweze kuongea vitu ambavyo havistahili, kwa sababu kuna mengi tu ambayo hata yeye mwenyewe ameweza kuyafanya na tunaamua kuweza kuyakalia kimya, na hii ni kutokana tu na vile ambavyo watu tumekuwa tukiishi kwa amani katika taasisi yetu, lakini yeye kwa vile kaamua kuweza kuyatibua, basi na sisi tunayatibua vile vile ambavyo anavyotaka yeye. Sasa kutokana na haya ambayo yanayoendelea sasa, tumeweza kuona mengi zaidi yameweza kuwakwaza wafuasi wa Zuchu pamoja na Aaliyah, kisha wakasema kwamba kwa hili linaloendelea tutapambana kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, kwa sababu huyu mtu tukiendelea kumchekea zaidi atakuja kutupanda kichwani, kwa sababu tunaona kabisa kuna vitu ambavyo anavyovifanya havistahili hata kidogo kuweza kuvizungumzwa. Kuwa akisema hivi mara kadha wa kadha, kwa sababu tunaona ni namna gani ambavyo anavyopambana kuweza kuhakikisha kila kitu kwa upande wake kinakwenda kuwa sawa, ila tunaamini katika hili hataweza kuvuka salama, kwa sababu kila mtu amejipanga kuweza kumwangamiza, na wengi wao waliweza kuzungumza mengi juu ya hiki ambacho kinachoendelea, na wakasema kwamba tunaamini kwenye hiki ambacho kinachoendelea Mungu atasimama katika upande wetu kuweza kuhakikisha kila linaloongelewa liwe katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu kila mtu anaamini kwenye kile ambacho anachokiamini, na wengi wao waliweza kuzungumza mengi, wakasema kwamba tunatakiwa kuweza kujifunza kutokana na makosa ambayo tumekuwa tukiyafanya katika watu ambao tunaowaamini, na wengi wao wanatamani kuweza kuona tukiangamia kwa namna moja ama nyingine, hivyo hatupaswa kuweza kuwaondoa hawa marafiki feki mapema sana.